Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na naomba unielewe sana. Jumuiya za kimataifa zinapoamua kwenda vitani, huwa haziamui kwa sababu hazipendi amani, huwa zinaamua kwa sababu kuna reason. Narudia tena, polisi wamecompromise, usalama wamecompromise, ofisi ya DPP imecompromise, mahakama imecompromise. Unapewa mashtaka wanayaona inafaa, hakimu anaamua akupe lini dhamana. Tuna mbunge amepigwa risasi, kuna watu wanauawa, kuna maiti zinaokotwa. Watu wana ndugu. Haya mambo yataliingiza taifa kwenye civil war. Hii haina kupinda pinda hii. Yataingiza taifa kwenye civil war kwa sababu mambo haya ndiyo yameingiza mataifa mengine kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa nani mwingine atasubiri kupigwa risasi kama Lissu? Nani mwingine atasubiri kupigwa risasi kama Akwilina? Ziko maiti. Azori yuko wapi? Azori ni kwa sababu ya habari ya Kibiti. Kibiti wanakufa watu wengi wa kutosha. Sasa kuna chuki inajengeka, kuna hasira inajengeka. Haya mambo haya yataukusanya umma pamoja siku moja, bila kauli ya Chadema, bila kauli. Mange yuko Marekani. Mambo sasa hajibu Chadema, hajibu Kafu. Hasira zinakusanyika. Na hawa watu mimi nawakishia hawa. Hawa wakina Kipilimba, wakina nani, hawa wakina Mwigulu, kuna siku moja watakuwa responsible kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Chochote kile ambacho kinauminya haki, watu watatafuta haki kwa njia nyingine. Ndio sisi tunasema vyama vya upinzani is an peace alternative. Mheshimiwa Lowassa aliposhindwa kukubaliana na sera za CCM alikuja Chadema. Mheshimiwa Sumaye alikuja Chadema. Sasa kama huku wanauawa na vijana wanaona huku ni hatari, ni liability, watatafuta njia ya utetezi. Wakitafuta njia ya utetezi zitaanza sabotage, zitaanza revenge. Unafikiri familia ya Lissu ama sisi tunasikia raha Lissu kuwa kitandani leo hawezi kutembea zaidi ya mwaka mmoja? We feel bad. Unafikiri tunajisikia vizuri kwamba viongozi wetu wa chama wako? Tunajisikia vibaya. Sasa wajue kwamba tuna mioyo. Iko siku tutaishiwa busara. Iko siku tutaishiwa busara. Na siku tukiishiwa busara, tunaweza taifa hili likaingia mahali pabaya, kwa sababu hatutavumilia kuonewa. Tutavumilia kujenga uchumi wa nchi. Hatutavumilia kupigwa risasi. Tutavumilia katika nchi ambayo kuna misingi mizuri ya kujenga uchumi. Uvumilivu wa kuteswa, kudhalilishwa, kupigwa, kufunga, huu mwisho. Na una line kwamba ni mwisho. Na kama hiyo ni busara, mimi hiyo busara sina. Siwezi kuvumilia uonevu tena. Sasa wewe kama utavumilia, it's up to you. Na kama hii kutokuvumilia uonevu itasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, maybe it's a blessing.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.